Ya kwamba watu wa Nyanza ni watu wa kurusha mawe na watu wa kuchoma vitu. Maswali na kuuliza ni moja. Wewe unafungua ofisi huko Nyanza, mahali mawe inarushwa na inachomwa. Wewe na watu wa Nyanza, nani anachokoza wengine? Hiyo ofisi tunajua Baba aki maandamano moja, ofisi yote ya UDA itaenda na maandamano. Na tunasema hivi, Kenya sio mahali mtu anakuja kubembeleza mwingine. Na vile Omosh wana hao wamesema, nilisikia rais ukisema huko Siaya ati kuna pesa milioni 50 ati imepeanwa na kaunti ijenge hospitali, ati wewe umeongeza tena milioni 50. Sio wewe umeongeza hiyo pesa, lazima uweke, ni pesa ya Wakenya ya taxpayers money, sio wewe umetoa kwa mfuko yako. Lazima maendeleo iende kila mahali, sababu Baba alileta mambo ya counties. Kwa hivyo tunakuambia hivi, hakuna mwenye alizaliwa hapa Kenya ili abembeleze mwingine. Tuko Kenya, tuko Kenya.
Simama hapa. Simama hapa.
Eh bana, tuko Kenya kwa hiari ya Mwenyezi Mungu.
Endelea wewe.
Kwa hivyo wewe ulisema ati wewe haupangwingwi, ulikuwa Central hamupangwingwi, ulikuwa Rift Valley hamupangwingwi. Sisi Nyanza hatupangwingwi. Sasa tukikutana hatutapangwangwa ama tutapangwingwi. Sasa itakuwa hivyo, na ujue ofisi zote ya UDA toa kule. Asanteni sana Bwana Rais, hiyo maneno ikufikie. Maofisi zitaenda wakati wa maandamano, tunataka zifadhiliwe.